Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, niko hapa na Claudio Polkap nyuma ya kamera, ndiye ambaye anasababisha ile Full HD kuonekana vizuri kabisa na kualika wewe na mwenzio tuweze kukupitisha kwenye yale yote ya kimichezo. Mimi nakwambia tu, endapo unapoiona sura hii ni kwamba tunazungumza habari zile za kimichezo, michezo, michezo na sisi. Na leo studioni niko na sema wazee wa nini? Wazee wa nini? Bwana, niko na wachambuzi wa mchongo. Niko na Gansley pamoja na Headmaster. Gansley leo amenivalia tofauti sana. Bwana, ulipata mwaliko kutoka bungeni nini? Maana bunge halijaanza ujue.
Sio mwaliko, najua kuna muda mwingine umaskini unaushtua kidogo. Yeah, ukishakuwa unavaa suti umaskini unasema huyu mbona sio rafiki yetu tena.
Unajitenga na wewe.
Unakuwa unawafuata kina headmaster.
Toba.
Okay.
Yeah.
Sometimes na wewe unabidi ujionyeshe kwamba umo.
Unajua kuna muda mwingine waheshimiwa wakiangalia hata hichi kipindi Kishamba wanakuwa wananiona kabisa sina njaa. Kumbe ni mavazi tu.
Mavazi.
Yeah.
Sasa ndo tupigie kinyoka nyoka.
No. Haya mavazi ni design. Unajua mimi pia ni mtu wa fashion.
Okay.
Fashionist.
Mtu wa fashion sana. Kwa hiyo unaangalia rangi gani sasa hivi inabamba sana. Kama makochi ya Kishamba Media.
So vizuri kusema Yanga ndo inabamba. Sawa.
Yanga tena kaka.
Si kijani.
Si kijani?
Hii ni kijani.
Pinki, ni pinki.
Haya bwana.
Yeah.
Basi sawa. Bwana, huyo ni Gansley ambaye niko naye hapa, lakini huwezi kuwatamka au kuwataja wachambuzi wa mchongo kama headmaster, kichwa cha shule, kichwa cha hichi kitu ambacho kinaitwa wachambuzi wa mchongo. Bwana headmaster, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko unyama sana. Yeah.
Mara yako ya mwisho kupanda ndege lini?
Mara yangu ya mwisho haijavuka hata wiki.
Huwa unapenda sana kupanda ndege?
Mara nyingi sana.
Unaendaga wapi?
Sehemu tofauti tofauti. Unajua ndege isiwatishe. Sawa. Ndege ni sema tunawahi kufika. Shortcut. Pia msiogope, mnaweza mkapanda.
Okay.
Yaani sio mpaka uwe na connection ndio upande ndege. Ni nauli.
Nauli yako tu.
Na yenyewe wana tiketi. Kwenye basi unakata tiketi na kwenye ndege unakata tiketi.
Anakula unakata tiketi hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Umenikumbusha mwaka 2019 mara ya kwanza napanda ndege na mimi nilisimulia kama yeye.
Ushaanza kukumbuka. Kwa hiyo hiyo ni mara ya kwanza hiyo.
Sema ndege aliyopanda yeye na mimi ni tofauti. Yeye ni zile ndege chui chui.
Kuna ndege chui chui na?
Ndege chui ambayo ndege unaweza kukamata ukamla.
Sasa mimi cha kukwambia. Huyu hajawahi kukanyaga Terminal 3.
Huyu.
Na hajui kwa nini Terminal 3.
Huyu alishawahi kukanyaga kwa sababu alienda kupiga picha.
Ni mtu wa Terminal 1, wa Terminal 2 unaenda mkoani, si ndio?
Terminal 2.
Terminal 2 zile za kwenda Mwanza kule, si Mbeya.
Terminal 3.
Kule babu kule ni wazungu tu.
Wazungu tu.
Ya, ndo sisi tunataka.
Huyu alishakanyaga kwa sababu alienda kupiga picha. Pale kwa sababu pale ukiomba kupiga picha ni bure.
Airport huwezi kupiga picha una mishi. Ya, lazima una safari.
Kaka unapiga picha.
Umeona bwana.
Unapiga picha.
Yeah.
Bwana karibuni.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Tuko kwenye manake ligi kuu imesharejea bwana.
Yeah.
Sisi tumewazoea huku nani? Kulia Boy, lakini huku tumemzoea kama Alex Mugeta.
Yeah. Yeah.
Mkatishwa tamaa fulani.
Watu mtu wa kukatishwa katishwa tamaa, mtu wa kuumbuliwa sana.
Yeah.
Pale Mkulia pale ndio usimwambie kitu na bakora yake. Leo nimewaleta kwenye michezo bwana.
Yeah.
Tutaenda pamoja.
Si wachambuzi wa mchongo.
Kwa nini useme utulete wakati kule ndo tulijileta? Sisi ni wa huku.
Nikajua mmejisahau.
Kule tunadodosa.
Hapana. Yaani kule tunadodosa tu kuwashtua mashabiki, lakini sisi huku ndo nyumbani.
Yeah.
Okay.
Yeah, yani sisi bila michezo na hamna kitu.
Ni hamna kitu.
Yeah.
Mara ya mwisho kuna wachambuzi wenu wale sasa ambao hawajiti wa mchongo wale.
Ni mwili bila pumzi.
Mara ya mwisho walimsifia sana Chama kwenye ile game ya Jwaneng Galaxy ile.
Yeah.
Aliwasha sana. Aishi Manula pale mlangoni hatari.
Yeah.
Lakini game ya pili ya ligi kuu mambo yamekuwa tofauti kwa Tanzania Prisons. Kwanza mliuangalia ule mchezo? Tukianza hapo na Headmaster.
Kwa upande wangu mimi Niliangalia marudio kwa sababu nilikuwa safarini kwenye ndege.
Ah,
Yeah.
Ehe, kwa hiyo ikabidi Hazina Azam TV.
ndege hazina Azam TV.
Za mkoani. Yeah.
Kwa hiyo niliangalia marudio. Of course Manula ni golikipa mzuri sana. Mzuri sana kama hajakutana na maafande. Sasa huwezi kuona daka mashuti ya maafande. Maana yake sasa unalidaka jeshi. Yaani kwamba jeshi haliwezi kukupenya. Ndio inakuwa inamaanisha. Kwa hiyo yeye sio kwamba alikuwa hana uwezo wa kudaka shuti la Koplo. Uwezekano ulikuwepo. Lakini utakuwa unamdhalilisha Koplo.
Ya, kwa sababu hiyo mechi ilikuwa live hadi gerezani.
Yeah.
Yaani ashumu wafungwa wanamwangalia Koplo.
Yeah, ilikuwa live hadi shuti lake limedakwa.
Yeah.
Unadhani watamheshimu kesho yake?
Hawezi kumheshimu.
Ehe, kwa hiyo Manula aliona bora alinde heshima kwa sababu huyo akitoka kucheza anaenda kulinda. Yeah.
Ndo apigwe matobo vile.
Oh, exactly. Kwa sababu kama angesema hazuii hata ibounce kidogo, wale wafungwa wangekuwa wanamchukulia kawaida Koplo. Pia hata na hao maaskari ambao hawana vyeo pia wangeendelea kumchukulia kawaida. Kwa hiyo kitendo kile cha Manula kuangalia mpira naweza nikaudaka akaachia tobo, maana yake ni kuendelea kulinda heshima, na usishangae Koplo akapandishwa cheo.
Ah, okay.
Yeah.
Umemfuatilia Samson Mbangula baada ya kushinda zile goli mbili?
Yeah, Samson Mbangula bwana. Kwanza unajua yule ni mshikaji wangu sana.
Ah, yule mnaongea sana.
Nitakiwa niseme kabla ya mechi.
Ila sasa hivi wanakataa kataa.
Watu watakata ya.
Yeah.
Yule Mbangula bwana, unajua yule anasema anamwangalia sana Messi. Ya, kwa kuna pigo fulani anajua kabisa akizileta Bongo hamna golikipa wa kuzidaka. Alipokuwa ananiambia ndo yale mashuti yale ya kimesi Messi yale aliyoyafunga ya.
Yeah. Yeah.
Ila tuseme kwamba Simba sio kwamba ni wabovu, ila wamejikita sana kumsubiri Mamelodi.
Ah, wamejikita kwenye kumsubiri Mamelodi.
Yeah. Yeah.
Mamelodi ya nguvu zao zote ziko kule.
Ah, kivipi sasa? Kivipi?
Kimataifa, Simba ni wa kimataifa.
Kimataifa.
Yaani huku sasa hivi washatoka. Yaani huku washatoka.
Ah,
Kwa sababu ligi sasa hivi hawana mzuka nayo.
Okay.
Wao wanachodili ni kumsubiri nani? Mamelodi wa mkande 6 kwa Mkapa.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia kule lazima wajikite Mamelodi. Kwa sababu wakirudi ndani wanaona hakuna umuhimu wa kupambana waweze kupata point 3.
Yeah.
Ila ndani wako wanapambana kujua timu ilinunuliwaje rejareja.
Yeah.
Kwa hiyo wenyewe wako busy na kimataifa.
Kwani timu ilinunuliwa?
Mo si alisema amenunua.
Alikuwa bado mdogo miaka 5 iliyopita.
Miaka 5 iliyopita kipindi Mo anaanza kununua kwa rejareja alikuwa bado mdogo.
Ah, kumbe miaka 5 iliyopita kweli nilikuwa bado mdogo.
Yeah.
Yaani Mo hawajamuelewa vizuri.
Yeah.
Alinunua rasmi miaka 5 iliyopita. Ameanza kulipa kidogo kidogo toka akiwa mdogo.
Yeah. Kwa hiyo
Zile za reja reja zile 10,000 vingapi?
Ah.
Yeah.
Okay.
kwa hiyo hata wewe leo ukikutana na Mo ukampa 10,000 usimwambie chochote, ukaondoka. Siku nyingine tena ukutana ukampa 5,000, miaka kadhaa mbele unakuwa umeinunua Simba.
Baada ya miaka 5.
Baada ya miaka 5 unakuwa umeinunua Simba.
Bwana, Coastal Union ametoka sare hapa 1-1 na Azam FC, mchezo wake wa mwisho.
Yeah.
Simba bwana amepanda hapa basi pale Morogoro kuelekea kule Tanga. Leo bwana anaenda kukutana na Coastal Union. Mimi nataka muichambue tu hii game kwa ufupi sana. Mnaiona game ya design gani kutokana na Manula yule? Hapo nategemea na hapa katikati kutakuwa na mabadiliko.
Yeah. Tashwishwi namna hiyo.
Exact. Na
Tumeona sasa mnyama Simba sasa ametoka kudondosha pointi 3 kule kwa maafande kina Koplo kwa kupigwa 2-1.
yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hivi anacheza na Coastal Union.
Yeah.
Unahisi mchezo utakuwa design gani?
Oh, branch match.
No.
Yaani itakuwa ni mechi ya matawi kwa sababu Simba na Coastal ni mti na tawi lake, pua na mdomo, mguu na kisigino.
Yeah. Au pua na mdomo. Yeah. No.
Kwa hiyo hatutegemei lawama za aina yoyote, hatutegemei uzuiaji wa aina yoyote, hatutegemei vurugu za aina yoyote, kwa kuwa mti ni kama mzazi, na mzazi hawezi akakata tawi kizembe, atakuwa amemwangusha mtoto.
Yeah. No. Yeah.
Na ikitokea mtoto anataka kuanguka, basi hawezi kuanguka, atakuja anashuka pole pole.
Tashwishi namna hiyo.
Exactly. Na
Yeah. Sasa Simba alikuwa wanasema uwanja wa Azam sio rafiki kwao.
yeah.
Uwanja wa wapi kule Morogoro.
Morogoro Tuliani.
Walisema hauko vizuri pia.
Yeah.
Leo unahisi Simba isiposhinda itasema uwanja wa Tanga una shida gani?
Oh, mahanjumati. Watasema uwanja una mahanjumati kwa sababu Tanga tunawajua. Watu wa mahaba. Ehe, kwa hiyo wanaweza wakalalamika kabisa ule Mkwakwani pale, wanaweza wakakutana na wanapokuwa wanaingia uwanjani pale wakakutana na kachori, wakakutana na uwanja umepambwa pambwa una maperfume yakawachanganya. Kwa hiyo ni kitendo tu cha kusubiria. Lawama lazima wakifungwa lazima wawe nazo kwamba nini kachori, mahanjumati.
Lawama lazima
Wakishinda, Tanga ametupokea vizuri, tunashukuru na tulitalii.
To focus next.
To focus next game. Level yetu sisi ni kina Mamelodi.
Tashwishi sana.
Exactly. Na
Bwana, kwa hiyo mnataka kuniambia tutegemee leo urejeo wa Chama leo kwenye ubora wake?
Kama Chama atacheza vizuri sana siku ya leo, basi huyo ndio Chama tunayemtegemea. Lakini kama Chama atacheza chini ya kiwango, huyo sio Chama, ako ni kagrupu. Yeah, kwa hiyo tutegemee kulingana na mechi itakavyokuwa.
Na mabadiliko pale golini pale mnayazungumziaje kwanza? Tutegemee lolote lile au nyinyi mngesuggest yani nini kifanyike kwa makocha waliobaki? Kwa sababu kocha mkuu kwanza nitawapeni hiyo story kilichomkuta kocha mkuu. Tutegemee nini pale golini leo?
Unaongea mimi.
Golini kwanza leo anadaka nani? Mpaka sasa hivi hatujui.
Hapo ni nadhani ni Lakred au Manula.
Manula. Yeah, kama mechi ni ya usiku sana leo, lazima atadaka Lakred.
Saa 12.
Saa 12. Siku na taa. Yani yule goalkeeper yule Lakred ni mzuri sana akidaka, alafu kuna mwanga wa taa kwa sababu ndo mambo yao wale wazungu. Yeah, lakini hata ile mechi ya walicheza wapi kule Morogoro ingekuwa ya usiku, Manula asingedaka.
Lakini
Kwa hiyo Simba inacheza na hali ya hewa.
Yeah, lakini pia mimi ningeshauri mechi ya leo adake Lakred.
Kwa nini?
Kwa sababu Manula anajulikana ni Mtanzania. Alafu mambo ya Tanga tunayajua. Anaweza akafika kule akakutana na mtoto wa Tanga akavurugwa akili akashindwa kuwaza mpira. Lakini Lakred hata akiambiwa kwamba huku wanaoga maji ya karafuu, hajui mzungu wa watu. Kwa hiyo anakuwa amefocus na mechi. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi leo, ili at least Simba washinde, basi golini aanze Lakred. Na
Bwana, Robertinho alipigwa goli 5 na Yanga. Baada ya kupigwa goli 5 akaenda kusoma. Huyu Benchika amepigwa goli 2 na Prison. Baada ya kupigwa goli 2 kaenda kusoma. Kuna utofauti gani kwa makocha wa Simba wakifungwa tu lazima wakasome?
Mimi nadhani bado ni wanafunzi. Makocha wengi ambao Simba wanawaleta bado ni wanafunzi. Kwa hiyo unakuta wamekuja field. Sisi tunakuwa tunaambiwa ni makocha, kumbe wababa wa watu wako field. Kwa hiyo anapokuwa anapigwa ndio taarifa inatumwa kule sasa. Kwa hiyo mwanafunzi wako katuangusha kakutana nacho. Yeah, kwa hiyo kwa mfumo huo sasa walimu wa kule wanaamua kuwaita sasa. Hem, njoo umekutana nacho kiaje? Kama tulikuwa tunafikiria tukikutoa Simba uende field ya mwisho Mamelodi. Haya, umeenda umekutana nacho kutoka kwa maafande. Inakuwaje? Kwa hiyo niseme tu Simba ni timu nzuri ambayo inapokea wanafunzi wa field na wanakuja kama makocha. Tumemuona Mtanzania mwenzetu ambaye pia amecheza Tanzania, alikuwa kocha pale Simba, kocha msaidizi nani anayenyoa kipara yule? Nani? Matola. Matola naye kuna kipindi timu ilikuwa na kipindi cha mpito, akakabidhiwa timu. Akakutana nacho, tukagundua kumbe alikuwa mwanafunzi wa field, kaenda kusoma. Karudi masomoni. Kuna kocha pia alikuwepo pale Simba kama mna kumbukumbu vizuri. Walivyoenda mechi za kimataifa akaambiwa hawezi kuingia uwanjani. Kwa nini? Ni mwanafunzi, akakaa bench. Wanafunzi hawezi kuchanganyikana na wazazi. Yaani umfundishe Onyango, ndio Onyango alikuwepo, inakuwa ni ngumu sana.
Hata nani anawalipia sasa?
Simba.
Simba yenyewe.
Simba yenyewe. Japo wanapokuwa wanaenda kusoma wanasingizia ameenda kuangalia familia. Ndio hapo niliwahi kujiuliza Matola naye alienda kusalimia familia Ulaya.
Tashwishi.
Exactly. Na
Bwana, mmeangalia mchezo wa jana wa Yanga na Namungo? Kilichojiri mnakijua?
Yeah.
Yeah.
Tunakijua.
Tuuchambue sasa mchezo wa hata dakika 3.
Yeah.
Yeah.
Tashwishwi.
Exactly.
Yanga jana wamejishindia 3-1 kutoka kwa Namungo.
Yeah. Yeah.
Moja ya goli bora ambalo lilipatikana ni la Mzize.
Yeah.
Lile goli tunalisemaje kwa watu wa PS?
Oh! R2 box.
Unabonyeza.
Oh, yeah.
A direction.
Unabonyeza R2 box direction, hii ndio goli la vile, kwa sababu magoli yale hata Ulaya hayapo.
Yeah. Yeah.
Yapo tu kwenye PS ambao unakuwa una control wewe, lakini jana ndo limeonekana kwenye uwanja ambao Yanga walikuwa wanacheza.
No. Yeah.
Hii inaonyesha wazi Yanga sasa hawana kocha wa kawaida, wana kocha ambaye amefundishwa, lakini at the same time anacheza PS.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo anawa control pale.
No.
Lakini pia inaonekana wazi Engineer Hersi ni sehemu ya watu watengeneza PS.
Sana.
Kwa hiyo anajua tu PS ikikaa hivi ikikaa hivi tutashinda.
Tutashinda namna hiyo.
Kwa hiyo wachezaji wa Yanga sasa hivi tunawaona kama binadamu wa kawaida, kumbe wale ndo wale wa ndani kwenye PS sasa, wale midoli ya PS.
Kwenye PS.
Ndio maana wana uwezo wa kufanya lolote kwa wakati wowote.
Naam.
Na kwa kubonyeza X exactly.
Kwa kubonyeza X. Naam.
Na exactly.
Tashwishi. Namna hiyo.
Na
Yeah. Moja jana mimi kitu ambacho nimejifunza sasa na bado sijapata majibu.
yeah. Yeah.
Yanga ameonekana sasa ameshindikana.
Yeah.
Hafungwi.
Yeah.
Unahisi ni timu gani sasa inatakiwa kumfunga Yanga?
Oh! Bado haijazaliwa.
Hiyo timu yenyewe.
Haijazaliwa hiyo timu yenyewe. Na ukifuatilia vizuri hata aliyekuwa amepangwa aizae timu ya kuja kumfunga Yanga na yeye anameza P2.
Yeah. Anabugia.
Anabugia P2.
Na
Kwa hiyo hakuna tena uwezekano wa kuona hapa mbele kama Yanga itafungwa.
Yanga. Na
Lakini pia tetesi zinasema yule ambaye pia alipangwa kuzaa atakayekuja kuisumbua nani Yanga.
Yeah.
Licha ya kwamba anameza P2, amesema mbeleni huko atatoa uzazi kabisa. Kwa hiyo hatujui nani ataifunga Yanga.
Tashwishi namna hiyo.
Exactly. Na
Kwani kwa nini isitengenezwe muunganiko FC? Yaani akanyofolewa mchezaji mmoja mmoja kila timu.
yeah. Za kimataifa lakini.
Hizi wakachukuliwa labda Simba wawili Namungo watatu, Kagera Sugar, hawawezi kumfunga Yanga.
Oh, draw.
Ni draw.
Draw lakini pia nayo itategemeana.
Naam.
Ya, yani draw yenyewe itakuja endapo kabla timu kuanza kucheza wanaenda Jangwani kuomba msamaha.
Yeah. Naam.
Then wakienda kwenye mechi basi wao wachezaji 36 kwa wachezaji 12, wachezaji 11.
Yeah.
Hiyo inaweza ikasaidia kwamba Mzize anashikiliwa na wachezaji watatu, Job anapoenda kushambuliwa wanakuwepo washambuliaji watatu.
Naam. Naam.
Hiyo inaweza ikasaidia.
Alafu na Diarra Sidake.
Na Diarra asidake. Na exactly, ikibidi asinzie kabisa.
Goli iwe wazi.
Hiyo inaweza ikasaidia at least kupata draw. Na penyewe itakuwa imechangiwa na kwenda kuomba msamaha kwamba leo tunaomba draw jamani.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni muunganiko tunaita ndio hiyo sasa itakuwa mfumo mzima wa chama cha wafunguaji Tanzania Football FC wanashindana dhidi ya Yanga.
Tashwishi. FC. Naam.
Yeah.
Tashwishi.
Exactly.
Naam.
Na
Game inayofuata ya Yanga ni dhidi ya Ihefu. Mbogo Maji bwana alimfunga Yanga pale mechi ya kwanza nyumbani kwake kule goli 2-1.
yeah. Yeah.
Wachezaji wote walikuwemo ndani, wote wa Yanga unawajua wewe, ambao waliwafunga goli 5 Simba.
Yeah.
Ya Jumatatu nahisi, si ndio tarehe 12?
Jumatatu.
Jumatatu eh?
Yeah.
Jumanne. Basi kama ndo hivyo ndo Jumanne wanakutana pale uwanja wa Chamazi. Historia ya Yanga uwanja wa Chamazi, game walizozicheza, kisasi kinaenda kulipwa ama kuna dhahama yoyote inaenda kumkuta Ihefu? Mimi nataka huu mchezo muujadili tu.
Yeah.
Yeah.
Tuanzie kwanza hapo.
Ihefu sasa hivi wamehama kule Mbarali, wameona mbali.
Yeah. Yeah, Mbarali mbali.
Mbali sana, wameona wasogee mjini sasa.
Yeah. Yeah.
Unahisi watakuwa na morali ya kucheza kwa kasi kama walivyokuwa wanacheza kule kwa siku ya kucheza na Yanga?
Oh! Mpunga waliwa wali wachelewa.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo niseme tu ahamie kijijini ahamie mjini, yeye anajulikana ni mlima mpunga.
Yeah. Naam.
Na kama unalima mpunga maana yake una zao la mpunga. Na zao la mpunga ndo mchele wenyewe.
Naam.
Na mchele huliwa na watu. Na watu ndio wananchi. Na wananchi ndio Yanga. Kwa hiyo niseme tu sasa tayari mchele umejileta sokoni au mchele umejileta jikoni.
Na jikoni wananchi wapo, kwa hiyo nisema naenda kuangukia mkunguto wa afya.
Naam.
Na Exactly.
Tashwishi. Tashwishi ni kubwa sana.
Na niseme tu sasa, bodi ya ligi ijaribu kuangalia sasa kwa kulingana na timu zinavyokuwa zinajiita majina, basi zile zinatimiza hivyo ili tuweze kuzikumbuka. Kwa mfano Ihefu, Mbogomaji, wakulima wa mpunga, basi wanapokuwa wanakuja kucheza na Yanga ambaye anawakilisha kimataifa vizuri, lakini na Tanzania anacheza vizuri, wanakuja hata wamebeba majunia ya mchele kwa heshima, wanaipa Yanga. Ehe, Simba kwa kuwa anaishi porini, basi anakuja hata na mifugo vya swala na mifugo mingine mingine wanamletea Yanga, ili Yanga basi ajisikie hawa ni wadogo zangu, nijue jinsi ya kuwalea nisiwapige pige tano, Namna ya kuishi nao.
Namna ya kuishi nao.
Kuna hawa wanajiita walima sukari, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, wanakuja tuna viroba vya sukari, wanasema baba tumekuja, ili wanapunguziwa idadi ya magoli. Nadhani hii itazidi kuleta motisha Yanga kuzidi kutengeneza huruma. Na lakini pia nikumbushe hawa sijui Tanzania Prison, sijui hawa wafungwa kwenye timu za wafungwa za magereza, kama anacheza na timu ya magereza basi anakuja na mfungwa mmoja wanamkabidhi Yanga. Kama ni wanajeshi basi wanakuja na kifaru hata kimoja wanaikabidhi Yanga ili ipunguze idadi ya magoli. Na yeah.
Okay. Bwana, kwa mantiki hiyo mnataka kuniambia mnapigia mstari kwamba Yanga bingwa?
Ni mapema kusema hivyo, ila bora tu apewe kombe. Nadhani ili tuendelee na mambo mengine.
Ili tuendelee na mambo Sio tunakuwa busy na mpira alafu mtu anashinda kila mechi.
Inakuwa sasa ni kama vile Anthony Joshua anampiga Ngannou. Yeah.
Tusichoshane.
Naam.
Exactly.
Yeah. Na Yanga akiendelea kushinda mechi nyingi sana, tuwe tunacheza mchana na asubuhi.
Yeah.
Ili ligi ishe mapema.
Au kutwa mara tatu.
Kutwa mara tatu. Simba anacheza asubuhi na jioni.
Yeah. Na hii itasaidia sana.
Sana.
Na mimi kama itatokea akashindwa ndani ya mechi hizi mbili mbele, akakosekana mpinzani anayemkabili Yanga, basi makombe saba ya misimu, makombe ya misimu saba ijayo wampe kwanza Yanga.
Ili tupumzike miaka
Tupumzike miaka 7, au wao wanafanya warm up, Yanga anashindana kimataifa.
Yeah.
Yeah. Tusimchoshe baba wa watu, ana majukumu.
Sana.
Yeah. Yeah.
Bwana, tumemaliza.
Yeah.
Au tumemaliza haraka haraka?
Hapana, tumemaliza muda sahihi wa kumaliza.
Yeah, muda sahihi sana.
Na tumeongea machache. Yeah. Kwa machache haya tuliyozungumza
ikiwemo na Simba kununuliwa rejareja.
Yanatosha.
Yeah.
Bwana, mimi nilikuwa hapa na Gansley pamoja na Headmaster, wachambuzi wa mchongo. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera nilikuwa na Claudio, na hii ni Kishamba TV. Nadhani tutakutana tena kwa wakati mwingine kuja kuzungumza mambo mengine kuhusiana na nchi hizo hizo za kimichezo.